Hii studio tukiwa na Nick hapa na Odhiambo, watu weusi tu, sura mbaya mbaya, studio inakuwa shida sana.
Ehe. Wewe ndio light skin huko.
Mimi ndo light skin huku bana.
Yaani unakatiana na light skin. Kambua, would you like something to eat?
I would love something too.
Producer Alex Mathenge, please call Panari. Kuna ule mama uza njugu pale nje. Mwambie kuja na bodaboda haraka.
Oh, Lord.
Oh, man.
You have a brand new song, Mwaminifu.
Yes, I do.
What is Mwaminifu all about?
Mwaminifu is about the faithfulness of God.
Okay.
And it's a song that was meant to remind me because sometimes we forget. We have issues and we're constantly telling God to come through for us. And then we forget that He's done so much for us already. He's blessed us so much. Mi nimebarikiwa sana, even in my career. So this song, even as I break the silence, the musical silence, because I have been quiet, is meant to remind me and to remind people of the faithfulness of God.
Yes. All right.
Yeah.
Na kwa nini ulikuwa umenyamaza muda mrefu hivi?
There's a song that you played before Bado Nasimama called Tutaonana Tena.
Ndio.
I put that song out after I lost my dad.
Yes.
When I lost my dad, I felt like there was a blackout in my life.
All right.
A creative blackout, a social blackout. Just I was going on autopilot for about the last 3 years, I feel.
All right.
So now I feel that I'm a place where my heart is healed and I'm able to put out music from that place that I usually do, which is a very honest place.
All right. All right.
So yeah, now I'm breaking the silence.
All right.
Yeah.
Kambua fanya mtu aokoke.
Unataka kuokoka ni?
Saa hii.
Aya, nitakuombea.
Nakuombea utaokoka.
Saa hii.
Nitafurahi sana ukiokoka, Nick, by the way. Nitafurahi sana. Mimi niliokoka.
Kwani uliokoka kabla Kambua afike studio, si ndio?
Aya.
2020 2001.
Oh wow, that's a while, Alex.
Are we allowed to lie on air?
Ati?
Are we allowed to lie on air?
No, I'm serious. I'm serious.
Because you're saved.
I'm serious.
Oh.
2001, eh? Tarehe 19.
Uh-huh.
Saa 9 na dakika 55 Aprili on Tuesday.
Yeah. Uh-huh. Wow.
Eh.
That's awesome.
Google uone kama ni Tuesday.
212, 212, do you believe that story?
Uone kama ni Tuesday.
Eh?
Ade?
Just confirm date, alafu uone kama ilikuwa Tuesday.
Aya, sasa anza hiyo story again. Ati uliokoka lini?
Ah, tuko na Kambua hapa.
2001.
Huyu ni Kambua. Kambua ni kitambulisho. Na hii video, Mwaminifu, Mwaminifu, hii video.
You can't even remember the details from 1 minute ago. Eh.
Eh.
Mmefanya wapi? Masai Mara? Because naona kuna wanyama kule katika background na wewe una shoot video na kuna wildlife actually.
Tulifanya, yes, it was Hell's Gate.
Kuna wanyama wa porini pale.
Mm-hmm. Ilikuwa Hell's Gate, Naivasha.
Pale kwa Oh, Naivasha. It's a beautiful place bana.
Mm-hmm. It's beautiful. Very beautiful. It was uh-huh.
Nimeangalia hiyo video mara mingi sana. Nimeangalia video on silent mode nisisikie ngoma, nione tu hiyo place nzuri, kisha nikaangalia pia na audio nisikie ngoma pia.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes. Actually, we have, there was a guy he's a tour guide.
But it's a beautiful place.
He was saying he's taken tourists to Hell's Gate for about the last 6 years, and he's never seen it look like that.
Ah,
So I think it's perspective, and I'm glad that Jay Blessing captured it so well.
ilikuwa nzuri sana.
Asante nashukuru.
Ilikuwa nzuri sana.
Mm.
Ulikuwa uogopi wale ama walikuwa wanyama gani wale?
Mimi, can I tell you what animals I'm afraid of?
Eh.
Cats only.
Oh.
Wacha.
Only.
Alafu uka ride baiskeli.
Paka. Nika ride baiskeli. Kuna video yangu, hii song ya Bado Nasimama, tulikuwa tumeshoot kitambo, tulikuwa tumeshoot, I was riding a bicycle.
Eh. Eh. All right.
That video never saw the light of day. Yani, things just went badly.
Okay. Okay.
So I ended up shooting it again with Ogopa. Sasa tukafanya take two na Jay Blessing.
Yes.
And I got to ride the bicycle that I wanted to ride in Bado Nasimama, which was fun.
Ah, nice, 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 nice.
Yeah.
Najua Nick anasubiri ile siku utakuwa una swim, lakini kuswim nayo
Ala.
Hata I'll provide my swimming pool at home.
utangoja sana.
No, thank you.
You don't even have to have a song.
I'll pass.
You don't even have to have a song. I'll do the videography.
I'll pass on that offer, Nick.
You can use it in another video.
Thank you.
So Kambua is back with a bang.
Yes. Yes.
Umerudi, umerudi, umerudi.
Nimerudi kabisa.
Hautatuweka tena 3 years.
Hapana.
Sasa ni nayo nayo.
Nayo nayo.
Asante sana.
Yeah.
Wimbo unajulikana kama Mwaminifu, unaweza kumfollow katika Twitter msikilizaji @Kambua.
Mm-hmm.
Simple and straight to the point.
Mm-hmm.
Verified with a blue tick.
Mm-hmm.
Hii mambo ya blue tick tuacha kuambia wageni bwana.
Eh? Verified with a blue tick.
Yeah.
Unamfollow pale pia katika Instagram @Kambua.
Mm-hmm. Kambua Muziki on Instagram, yeah.
Kambua Muziki.
And on Facebook it's just Kambua, yeah?
Just Kambua, yes.
Yeah, okay.
Yeah.
Tutakuwa tunaisikiliza kwa mara ya kwanza wimbo mpya kabisa.
Yay.
Naitwa Mwaminifu ndani ya Radio Maisha 102.7 today launch officially. Kama ni moto unasema. Kama Kambua amekaa miaka 3 akarudi akatupa mbao pia unasema.
Be kind.
Usione haya. Hii ni Maisha Concert Friday.
Sawa, sawa.
Hapa tubembeleze punda kwa mteremko. Kama iko iko.
Sawa. Hapo sawa.
Kama haiko haiko.
Ehe, haiko. Haya.
17 ndo dakika baada ya saa 2 asubuhi. Pia tutakupatia fursa ya kusema naye katika Twitter, hashtag ni Maisha Concert Friday, hashtag Mwaminifu. This is actually my favorite song yako.
Hii bado nasimama?
Hii bado nasimama, lakini pia ile song ulimwimbia Mbuyu pia ayo iliweza.
Ah. Yeah.
That was a good song.
Asante. Thank you.
That was a very good song. Unajua watu wengi pia mtu anasema, "Ah, unajua hii nilimwimbia madhe, hii nilimwimbia sijui my husband, sijui my daughter, lakini ukisikia ngoma unasema okay, sawa."
Thank you. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
Unataka kuuliza kwani you didn't like your mom?
Ah, yeah. I loved my dad.
Unakuuliza, ai kwani
I loved him with everything. He was my world.
Tutaonana Tena is a very beautiful song.
Yeah. Thank you.
Niko shai kuisikia hiyo?
Yeah.
Shasikia eh?
Mm.
Oh. Oh, usikia gospel kumbe eh?
Za Kambua and other beautiful artists.
And other beautiful artists.
Eh.